Ni dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha. Kwa mara ya kwanza tukiwa tunaenda kuangazia mchezo wa NBC Premier League, Young Africans wakiwa wageni wa Polisi Tanzania, mchezo unaotaraji kutimua vumbi hapo kesho. Tuko na wenye timu yao, wananchi hawa mabingwa.
Mabingwa ngao jamii, mabingwa ngao jamii, mabingwa ngao jamii.
Bwana, mimi kwanza naomba uongee na wanaotutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV. Umefunga safari kutoka wapi kuja kuitazama timu yako ikifanya mazoezi hapa, na kipi hasa ambacho unatazamia kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nimefunga safari kutoka Tanga.
Kutoka Tanga kuja kuiona Young Africans.
Leo huwa mnyama.
Young Africans aliye
Aleo muua mnyama. Kipindi cha pili kaua mnyama. Mayele kaua mnyama, ameacha watu wakalala vibaya.
kaacha watu wamelala vibaya.
Wamelala vibaya.
Sasa mimi naomba kuelekea mchezo wa kesho utueleze ni chuma ngapi haswa, goli ngapi unaziona kesho Polisi Tanzania lazima akutane nazo?
Kwa magoli, kwa sababu tunaanza atakufa mbili tu zinatosha au mbili.
Mbili zinatosha.
Mbili kama mnyama tulivyo, kama mtani tulivyompasua. Mbili. Aziz Ki atatupia, Mayele atatupia. Mayele ndio kesho anaanza akaunti. Anaanza kesho Mayele.
Anafungua akaunti. Mimi naomba sasa kupitia Ayoma TV hii kofia tuiweke vizuri namna hii, wakuone wakati unatoa utabiri, alafu kesho watatuambia.
Hamna shida.
Naomba sasa uwaeleze, waambie goli ni ngapi na nani anaingia kambani kesho.
Goli ni mbili, ataingia Aziz Ki na Mayele, mzee wa kutetema.
Goli ni mbili na kambani ataingia Mayele, mzee wa kutetema, na Aziz Ki. Kwa nini hao nyota wawili? Kwa nini?
Wewe mwenyewe mwandishi, wewe mwenyewe umeona juzi. Ile Yanga Day walisema jamaa hana kitu. Kwanza waliweza kusema oh, hela zimeisha, kuna usajili wa Aziz Ki, wameweka kambi ya Victoria. Tukasema sawa. Waliweza kutusema, tukasema sawa. Hao walienda South, tukasema hivi, wale walienda South na wale walikuwa pale Victoria wapi bora? Wapi bora? Wale waliokaa Victoria wakasema hatuna hela, Aziz Ki ndio zimeisha. Tukaambia sawa. Tukapigwa Yanga Day, wakaongea, wakasema wamepigwa na majezi yao yana watu mavyumba, sio manyumba mzee. Tukaambia sawa. Nikamwambia tukutane tarehe 13. Nani mbabe wa soka? Masa Mayele akawaonesha pale alipoanza mwaka jana, pale pale kawashona.
Pale pale walipoishia mwaka jana.
Pale pale ndo akaendeleza.
Kwa sasa hivi Young Africans mmeipata ile timu ambayo mlikuwa mnaisubiri kwa muda mrefu.
Maana afu kwa sasa hivi Simba sio mtani wetu. Sasa hivi mtani wetu ni Azamu. Azamu. Simba sio mtani wetu. Simba sio mtani wetu.
Bwana wananchi hao ndio
Alafu nikwambie wewe mwandishi, magolikipa wote wa Simba nanili Kakolanya. Umeona? Wa pili nanili Kakolanya alipigwa na Faisali Mwanza kimoja. Juzi tena Mayele kampiga Kakolanya viwili. Kwa kampiga viwili. Kampiga viwili. Kwa sasa hivi yani hii Yanga hii itakuja kuua mtu.
wananchi
Hii Yanga itakuja kuua mtu hii Yanga.
Yanga hii bwana, wananchi tunakubaliana na hilo
Wewe mwenyewe umeona juzi wanazimia pale uwanjani. Umeona juzi walikuwa wanazimia uwanjani. Tukamwambia sasa, si mlikuwa mnamsema Aziz Ki, kawaonesha sasa. Alafu yule Aziz Ki tulimwambia hivi, wewe usiwafunge, maana ulishawafunga kwenye mechi za kimataifa nje ndani. Sasa ndio maana Aziz Ki akamwambia wewe Mayele, wewe wafunge. Ndio maana akamwambia Shabalala wewe nakujua, akampiga chwa ikaingia. Ndio maana akamwachia Mayele akamwambia wewe funga, mimi siwafungi hawa. Na Shabalala namjua Aziz Ki. Si unaona akampiga tobo ikaingia.
bwana? Wananchi wanatamba hivyo, chuga chugani tayari wameshaanza tambo hivyo.
Sio kwamba tunatamba, sasa hivi tunanenepa. Wewe angalia hapa hawapo.
Sasa hivi mnanenepa raha kiasi gani?
Tunanenepa.
Mimi nataka unitajie nyota watano wanaokupa raha ndani ya kikosi cha wananchi.
Nyota watano, naanza na Aziz Ki. Kwanza naanza Ki funguo, Fisto Mayele mzee kutetema, Kibanga la mzee wa pasi chafu, Jezi Morocco, mzee wa chuo Morrison mzee wa kupanda juu ya mpira.
Tunaanza. Ndio. Watano hao wanatosha. Unatamani kuendelea kiongozi?
Kama umesema watano sawa.
Watano wanatosha. Bwana, kikosi chake cha nyota watano wanaomkosha kwelikweli ndani ya jezi ya kijani na manjano.
Alafu tunawasubiria Oktoba. Wamesema hivi tunawasubiria Oktoba.
Morrison yupo, Ki Ufunguo, alikadhalika Mayele, kazi chafu kutoka kwa Yannick Bangala the MVP na Duka Pel Jezui Morocco.
Mzee wa kutetema. Kibanga la mzee wa pasi chafu.
Ni kutoka hapa Arusha, Super Diego Nixon Bon, niko na wananchi.